Kila mtu hutukuka kulingana na yule aliyetegemezewa. Wewe ikiwa ni mudhafu, basi utatukuka kulingamana na utukufu wa mudhafun ilaihi wako. Kwa mfano, wanawake wote ni wanawake, lakini wakeze Mtumi wametukuka kwa sababu mudhafun ilaihi wao nani? Ni Mtumi. Nilikuwa nataka tuje hapo. Wanawake wote ni wanawake, wote waliolewa, wote wanawake waliokuwa wakati wa Mtumi ni wanawake, lakini Mwenyezi Mungu alipozungumza na wake wa Mtumi alisema ya nisaa annabiyi, ya nisaa annabiyi, enyi wakeze Mtumi. Yani wale wakeze Mtumi, Mwenyezi Mungu alipoambia lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama mwanamke mwingine yoyote. Utukufu wa wakeze Mtumi waliupata kwa sababu mudhafun ilaihi wao ni Mtume Muhammad. Sisi ummatu Muhammad leo tumekuwa watukufu kwa sababu sisi ni mudhafu, ni ummatu Muhammadin. Kiswahili utasemaje? Umma wa Mtume Muhammad. Sisi leo tukiambiwa ni watukufu, si kwa sababu labda tuna akili nyingi, tumetukuka kwa sababu ya mudhafun ilaihi wetu ambaye nani? Ni Mtume. Kwa hivyo kila mmoja ajue utukufu wake yalingana mudhafun ilaihi wake ni nani. Mtoto wa mwalimu wako si sawa na mtoto mwingine, kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni mwalimu wako. Mke wa mwalimu wako si sawa na mke mwingine, kwa sababu mudhafun ilaihi wake ni nani? Ni mwalimu wako. Leo masharifu wametukuka kuliko watu wengine kwa sababu mudhafun ilaihi wao ni nani? Ni Mtumi. Wamezaliwa na Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mwanadamu anapokuja akataka kujilinganisha na watu wengine, ni mpaka tumuangalie mudhafun ilaihi wake ni nani na mudhafun ilaihi wa huyu anayejilinganisha naye ni nani, kwa sababu kuna watu hutukuka kupitia kwa mudhafun ilaihi. Wao wenyewe ni watu wa kawaida, lakini kwa sababu ya mudhafun ilaihi wake ukamuone wale mtu ametukuka yuatembea kifua mbele, si sababu nyingine, ni kwa sababu nimetegemezwa kwa mtu ambaye ni nani? Ni mtukufu.